Jina lake halisi anaitwa Diana Edward Bundala, ila watu wengi wanamfahamu kama Mfalme Zumaridi. Ni maarufu sana hapa nchini Tanzania, hasa hasa huko jijini Mwanza nchini Tanzania. Kwa nini Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi aliamua kujiita hivyo? Kwenye kitabu cha historia yake kilichosomwa mbele ya kanisa lake, Diana Edward Bundala anadai kwamba siku moja akiwa kwenye maombi alitokewa na Mungu kwa mfumo wa jua. Ni according to Diana Bundala mwenyewe ambaye anafahamika sana kwa jina hilo la Mfalme Zumaridi ya sasa huko jijini Mwanza. So anadai kwamba Mungu alimtokea kwa mfumo wa jua akiwa na Yesu Kristo pamoja na Ibrahim, bila kusahau malaika wawili, according to maelezo ya Mfalme Zumaridi. Anadai kwamba baada ya Mungu kumtokea akamwambia kuanzia leo hautaitwa tena Diana Edward Bundala bali utaitwa Mfalme Zumaridi, na wewe utakuwa kiongozi wa agano hili la saba.
Katika kipindi hicho Mfalme Zumaridi akiwa amelala, Mungu Baba alimtokea katika maono akiwa ameambatana na Yesu Kristo, Ibrahimu pamoja na malaika Gabrieli na malaika Mikaeli. Wakati huo Mungu Baba akiwa katika umbo la jua alianza kumsemesha Mfalme Zumaridi kwa kumwambia kwamba wewe ni mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe na ndio nimekukabidhi agano langu la saba na la mwisho, na nimekupatia mamlaka kubwa ya kukiongoza kizazi hiki, na kuanzia leo ninakupandisha kutoka hatua ulionayo sasa kwenda kwenye hatua nyingine, na kuanzia leo utaitwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi alivalishwa vazi na taji la kifalme na kukalishwa kwenye kiti cha kifalme. Baada ya hapo, Mungu Baba alimwambia Mfalme Zumaridi kuwa hili ndilo jina utakalotumia kwa habari ya utumishi. Ingawa watu wamezoea kukuita mchungaji Diana, ila itafikia wakati watu wote watakuita Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi alimshukuru Mungu kwa aliyoyaona, aliwasilisha ujumbe huo kwa wanamaombi, kisha akaendelea na maombi ambayo yalikuwa na hoja nzito yaliyopelekea kutikisa mbingu kufikia hatua ya watakatifu waliotenda kazi chini ya jua kumshangaa Mfalme Zumaridi.
Siko hapa kuisimulia kwa kina historia ya maisha ya Diana Edward Bundala au maarufu kama Mfalme Zumaridi, ila nataka nikujuze tu kisa ambacho kilitokea Februari 23 mwaka huu 2022 kwenye nyumba yake huko jijini Mwanza. Baada ya askari kuingia pale, watu ambao yeye anawaita ni mitume walipandisha mizuka na kudaiwa kwamba wameingiwa na roho wa vita. Baadhi ya watu wanaweza kuhisi ni mazombi, lakini hapana, hii sio movie ya mazombi, huu ni uhalisia kabisa. So akapandisha mizuka na kuwazuia hivi askari kufanya kazi yao. Hebu tazama hapa ilivyokuwa, halafu ninarudi.
Hao ni watu ambao yeye anawaita mitume wake. Lakini licha ya hao mitume wake kupandisha mizuka yote hiyo, haijawazuia polisi kufanya kazi yao. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka huu 2022 majira ya saa 12:30 huko eneo la mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza lilimkamata Diana Edward Bundala maarufu kama Zumaridi, Mfalme Zumaridi, mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa mtaa wa Buguku Buhongwa, kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu wapatao 149. Alikamatwa kwa kosa la usafirishaji wa watu 149. Mtakumbuka juzi tarehe 23 polisi jijini Mwanza walipokea amri ya mahakama kwenda kumkamata mtoto aitwaye Samil Al-Abbas aliyetakiwa kufikishwa kwenye mahakama ya mwanzo kwa kosa la kutokwenda shule baada ya mtoto huyo kutoroshwa na mama yake. Baada ya msako ilibainika mama na mtoto wamehifadhiwa katika nyumba ya Mfalme Zumaridi, alisema kamanda wa mkoa wa Mwanza Ramadhani Ngazi. Kamanda amesema walipofika eneo hilo walimtafuta mmiliki wa makazi hayo na kumtaka amsalimishe mzazi huyo, lakini alikataa kufanya hivyo. Polisi waliamua kumkamata mchungaji huyo. Kamanda huyo wa polisi amesema kuwa walibaini ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na watu zaidi ya 149 waliokuwa wanaishi pale, hivyo polisi walimkamata kiongozi huyo wa kanisa kwa ajili ya majadiliano. Pia walibaini kuwepo kwa watoto wa umri kati ya miaka 4 hadi 17 ambao wamekuwa wakifungiwa hapo kwa muda mrefu. Mkiangalia umri wa miaka 4 hadi 17 ni umri ambao watoto wengi wanapaswa kuwa katika madarasa mbalimbali wakipata elimu, na tulipowahoji wazazi wao walipo watoto hao hawakutueleza vizuri wazazi hao walipo. Uchunguzi unafanyika kubaini kwa nini mwanamke huyo anawashikilia watu wengi nyumbani kwake na mkusanyiko mkubwa wakifanya ibada bila kibali, wakifanya ibada nyumbani kwake. Atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika, akitumiwa kuwazuia askari kufanya kazi yao, lakini pia kuwashikilia watu wengi wakiwemo watoto bila uhalali. Ibada za Mfalme Zumaridi zimekuwa tofauti na madhehebu mengine ya dini ya Kikristo, kwani yeye anaamini ni kama Yesu wa kipindi hiki. Hivyo watu kanisani kwake humtukuza zaidi yeye kuliko Yesu Kristo, kama ilivyo kwa madhehebu mengine ya dini ya Kikristo.
Naomba nitambulishe kwa majina yangu wageni wote mlioko hapa. Leo na kazi ya kusikiza kwanza ujumbe. Ijumaa watu wakiona mambo mengi, lazima tusikize jumbe zao. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Majina yangu ninaitwa Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi amekuwa akijiita Mungu wa hapa duniani.
Majina naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Sitaki kuongea sana kwa sababu sitaki kuingilia imani za watu, lakini naomba uniachie hapa maoni yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section kuhusu hiki ambacho anakifanya au amekuwa akikifanya Mfalme Zumaridi au Diana Edward Bundala. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.